Hapa mjini bwana, watu lazima tuishi kiakili. Yaani jumba la kifahari namna hii, yaani lazima niwahamishe ndugu zangu wote waje kukaa. Mnaitwa kwenye kazi kama hizi, afu mnakuja mnazembea zembea. Hawana akili kabisa. Subiri hapa, nampigia bosi namchongea afukuzwe kazi na huyo. Eh, halo bosi.
Eh, halo.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Eh,
Bosi, samani kwa usumbufu.
Eh.
Ah, yule mfanyakazi wa pale getini yule mpya
Eh.
anasinzia na yeye bosi. Sasa kwa ajili gani unaleta wafanyakazi ambao wanasinzia pale? Hawana ulinzi kabisa humu ndani.
Unataka kuniambia na yeye anasinzia pia?
Eh, nimemkuta anasinzia, nimempa chai tu, kanywa chai tu kasinzia.
Shenzi kabisa. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu sana. Hivi vijana wanakuwaje hawa?
Eti ndo anajiita Chacha eti sijui.
Haya, nani? Picha zake unazo?
Nimempiga picha na nahitaji kukutumia.
Chacha Maginga. Hivi nilikuleta hapa getini ili ulale kwenye nyumba yangu, si ndo maana yake? Na mara ya kwanza umekuja hapa nimekuambia mwenzako nilimtimua kwa sababu ya kulalalala getini. Wewe unalala hapa unafikiri hii nyumba ni ya babako? Mshenzi sana wewe. Sasa mambo ya kijinga kijinga hapa kwenye nyumba yangu mimi sitaki. Sio unaelewa? Na sitaki kabisa. Mshenzi wewe. Ondoka kabisa basi. Ondoka katika nyumba yangu hapa.
Samahani bosi. Samahani bosi wangu, naomba usinifukuze kazi bosi wangu. Katika familia mimi ndio mkubwa. Mama yangu ni mgonjwa, baba yangu alifariki miaka kadhaa iliyopita nyuma bosi wangu. Ukinifukuza kazi mimi nitaenda wapi? Tafadhali kaka, nakuomba nipatie last chance. Nakuomba bosi wangu usinifukuze kazi.
Wewe Chacha Maginga wewe. Nakupa last warning. Nakupa last warning. Ole wako. Hivi labda nikuulize swali. Unalala hapa haya, wanapita majambazi wanaenda kuiba huko ndani. Una hela ya kunilipa vitu vyangu mimi? Sasa unatakiwa ujielewe. Mimi mpaka napata mapicha picha yako umelala hapo mambo chenzi kishenzi tu. Sitaki hiyo tabia. Kuwa makini.
Samahani bosi, lakini naomba nikuulize kitu. Wewe umejuaje kama mimi hapa nilikuwa nimelala?
Wewe tambua tu, kwani ulilala au kulala? Si umelala, mbona umekiri kosa hapo? Shenzi sana wewe. Hayo mengine hayakuhusu.
Sasa alijuaje juaje kuhusu mambo yanaendelea humu ndani? Nani aliyempa taarifa? Kizaazaa. Sawa.
Angel. Angel. Kwanza pole sana majukumu ya hapa nyumbani. Mimi niseme kitu kimoja. Nimetokea kukuamini sana. Si unaelewa? Majukumu ya hapa nyumbani kote nakuachia wewe. Mimi niko busy mno na kazi. Usisite wala usiogope kuniambia chochote kinachoendelea hapa nyumbani. Kwa lolote ambalo unalolihitaji hapa nyumbani. Sijui unanielewa? Sawa. Huyu mpuuzi nimemkolomea hapo na nimempa last warning. Akisinzia tena fanya kazi yako, nitumie picha hii. Akisinzia tena namtimua kabisa. Shenzi kabisa.
Sawa.
Watu tunatakiwa tufanye kazi tupate maisha, tupate pesa. Mimi nahangaika, silali mimi usiku. Wewe mwenyewe unaona ninavyohangaika. Maofisini, madocument hii, mama nini sijui. Sasa mtu baada ya kufanya kazi kwa nini unachanganya changanya. Endelea majukumu yako.
Ah? Unaoshaosha vyombo?
Eh, naoshaosha vyombo.
Ah, Samani. Hivi ile namba yule kijana mwenzangu ambaye alikuwa anamwaga mwaga maua hapa maji, bado nawasiliana naye?
Namba yake ninayo.
Unaweza ukanisaidia kidogo, nina shida nayo.
Ah, kumbe una shida na hiyo namba. Sawa. 06
06
25 22
25 22 45 mwisho 42.
mwisho 42.
Asante.
Ah, sawa.
Haya.
Nitakuletea chai. Ngoja nikutengenezee chai sasa hivi nakuletea.
Na yale mandazi yako ya juzi yale. Asante. Za masiku kaka.
Ah, safi ndugu yangu, vipi hali?
Nashukuru Mwenyezi Mungu njema kabisa. Maana tunazidi kupendeza.
Wewe ndo umenawili bwana eh, ukaangalia hata kamjengo nini akakamkulizisha mpaka kauvimba kama kuja kwa mbele hivi.
Ah, lele. Kaka, kifupi nimekuita hapa. Kuna jambo linanitatiza sana, ninachanganyikiwa kaka. Weza mimi jana bosi amenifukia mno.
Kisa nini sasa kufikia?
Anasema amepata taarifa kwamba jana mimi nimelala kazini na ni kweli nililala, ila sasa kinachonishangaza ni kwamba alijuaje kwamba mimi jana nililala nikiwa kazini? Na humu ndani tunaishi watu hawa na watatu ni bosi. Sasa alipata hizo taarifa amepataje pataje kwamba mimi jana nililala? Yaani kanifokea sana jana kiasi kwamba mpaka nimekosa amani na sina amani mpaka sasa hivi. Wasiwasi wangu na wazinawezekana yule dada.
Ndugu yangu, nilishakwambia na siku ile nilikwambia kwamba hii nyumba haiko sawa. Hii nyumba ina majanga kibao ndani. Nilihisi hicho kitu. Ila ukaona kama mimi ni mbea shilawalu na bobaja bobaja ovyo. Naona sana ukuta ndugu yangu. Sasa siku zote ndugu yangu wasiwasi ndo akili.
Yaani na wasiwasi mimi na yule dada. Kama yeye ama si, yani ila anaonekana kama ni mpole mstaarabu, hana hizo tabia, ila sasa ndo ni nani sasa anaweza kufikisha hizi taarifa kwa bosi?
Ndugu yangu, mimi naona tu tukamuulize yule dada.
Tukamuulize. Unasema kama ni sawa, basi sawa, tuende tukaongee naye.
Kichache. Usawa yupo.
Hapana bwana, kama hivyo nisingeweza kukuita bwana hapa. Wewe vipi bwana, kwani sipendi kazi yangu?
Ile ni hatari ile.
Na ulivyokuwa unajua kwa nani mambo yako vizuri.
Kwambia mpaka nimemisi maua yangu. Da.
Ah, Kizibo.
Eh, njoo huyo.
Mambo mzima.
Ah, poa mzima. Vipi hali?
Safi tu.
Ah, naona dada yangu sasa hivi umenawili, mkorogo umekukubali.
Tuachane na hayo bwana. Dada, kifupi nimekuita hapa. Yaani kuna mambo yananichanganya sana kichwani. Yaani nashindwa kuelewa.
Ah, ni kitu gani hicho ambacho kinakutatiza wewe mpaka unashindwa kuelewa?
Nakuwa na maswali mengi kiasi kwamba nimeona kabisa peke yangu mimi kuyatatua siwezi. Nikamwita ndugu yangu Kizibo hapa. Lakini naye bado nimejaribu kushauriana naye lakini sijapata jibu sahihi. Nikaona nikuite na dada yangu. Labda unaweza ukanichangia ukanipa kitu ambacho naweza muda kikaingia akilini nikajua labda kitu gani kinachoweza kuwa kinaendana na hili jambo ambalo mimi naloliwaza.
Ah, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa sababu jana bosi alikupokea ulisinzia pale, si ndio? Na kusinzia kwa jambo la binadamu ni kawaida. So unakaa pale mwenyewe uchovu, kuna kusinzia, kuna kulala, unachoka. Lakini alikupokea kwa jambo dogo sana. Ila mtu kumfikishia taarifa hiyo mimi mwenyewe sielewi. So sijui nani anamfikishia taarifa. Mwenyewe na hofu sana. Kwa sababu hata wafanyakazi wale waliopita mara kwanza walikuwa anapewa taarifa kuwa wengine wanalala, wengine wanaharibu bustani. Nashindwa kuelewa.
Lakini pia nashukuru kwa kuitikia wito wenu kwa sababu yani nilikuwa nawaza sana ila nilitaka tu kupata mawazo kutoka kwenu. Kwa hiyo samahani pia kwa usumbufu.
Shikamoo bosi.
Marahaba, jambo.
Jambo bosi.
Na
Nina wasiwasi sana maana leo Chacha aliniita na yule rafiki yake wakawa wananiuliza kuhusu nani anaompaga ripoti bosi kuwa wao wanalala.
rafiki yuko ndani ya mfuko. Sasa sikia, nikushauri kitu kimoja. Wewe hao achana nao.
Alafu wale ni wavulana, wanaweza kunifanya kitu chochote kibaya wakishanigundua ni mimi.
Wewe kuwa na amani, mimi nitadili na Chacha. Sawa?
Sawa bosi.
Haya, kuwa na amani.
Sawa.